Katika video hii tutakwenda kuangalia mambo sita kuzingatia kama kweli umeamua kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, huna budi kufuata mambo haya sita ninayo kwenda kukuelezea katika video hii. Jambo la kwanza, tafuta fursa kila kona. Kumbuka, fursa haiwezi kukukuta ukiwa umetulia tu. Ndio maana wahenga walisema, ndege anayeruka ndiye anayepata chakula, lakini ndege aliyetulia sehemu moja tu hawezi kupata chakula. So hata wewe unatakiwa kutafuta fursa sehemu mbalimbali, usitulie tu sehemu moja ukategemea kwamba fursa zitakukuta. No, hakikisha unahangaika huku na kule ukizisaka fursa, kwani kupitia fursa ndio utaweza kuyafikia mafanikio. Kitu cha pili, tumia kipawa au karama uliojaliwa. Kila mtu ana karama yake, kila mtu ana kipawa chake. So huna budi kukitafuta na kukigundua kipaji hicho au karama hiyo na uweze kuitumia ili iweze kuingizia kipato, ili uweze kuyafikia mafanikio ya kiwango cha juu. Kila mtu ana karama, kila mtu ana kipawa. Hakuna ambaye alizaliwa bila karama, hakuna aliyezaliwa bila kipawa. Sema tu wengi hatuvifahamu vipawa tulivyonavyo, lakini ukikifahamu na ukakifanyia kazi, hakika utafika mbali. Kitu cha tatu, kuwa na nidhamu ya fedha. Kwa kila pesa unayoipata, hakikisha unafuata kanuni zake na utaratibu. Pesa ina kanuni. Endapo utazifuata kanuni hizo utaweza kufika mbali, lakini ukizipuuzia hakika hutaweza kufika sehemu yoyote ile. So kila pesa unapata hakikisha unaweka nidhamu kubwa. Kitu cha nne, heshimu kila mtu. Usidharau mtu yote ule. Unaweza kumdharau mtu, kumbe mtu huyo angeweza kukusaidia kutoka level moja kwenda level nyingine, lakini endapo utamdharau utakosa vitu vingi, hivyo utashindwa kufika mbali. So hakikisha unaheshimu kila mtu, haijalishi ni mtoto au mtu mkubwa, kila mtu anaweza kukusaidia mchango wake. So heshimu kila mtu, usimdharau mtu yoyote. Jambo la tano, tumia muda wako vizuri. Muda ni mali. Wengi tumekuwa tuna tabia kuchezea muda. Tunatumia muda kwa mambo yasiokuwa muhimu. Mfano, unatumia muda wako labda kutazama movie, kutazama vitu mbalimbali, au unaenda sehemu mbalimbali ambazo hazina faida kwenye mafanikio yako. So hakikisha unatumia muda wako vizuri. Tumia muda kuzalisha, tumia muda kwa faida. Usitumie muda kufanya mambo yatakayopoteza mafanikio yako. Lakini pia jambo la sita, fanya vitu unavyovipenda, usifanye vitu kuwaiga watu. Wengi tumekuwa tuna tabia kuiga watu. Ukiona fulani anafanya kitu fulani na wewe moja kwa moja unaiga. Hapana. Hapo hutaweza kuyafikia mafanikio ya kweli. Hapo hutaweza kufanikia mafanikio, hutaweza kufikia mafanikio ya kiwango cha juu. Kama unataka kufikia mafanikio ya kiwango cha juu, hakikisha unafanya kile kitu unachokipenda, hakikisha unafanya kitu kinachotoka moyoni, si kuiga watu wengine. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Please nakuomba subscribe ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vitaweza kufungua ubongo wako.